Ulitoka Kenya ukajipeleka kwa agent, ukasign contract ya kukuja Saudi. Ukisign hiyo contract, ulikuwa unajua pale ndani umesign kulipwa pesa ngapi? Ulikuwa unajua the amount yenye unakuja kulipwa Saudi? Ulikuwa unajua pesa ni ngapi? Ulikuwa unajua vizuri unakuja kulipwa 850, 900 for 2 years. Juu ulisign contract ya 2 years. And then ukifika huku una act mjinga kabisa. You know some of us tunatesekanga huku juu ya ujinga, tunatesekanga huku, tunakufia huku juu ya ujinga. Truth must be told. Lazima tusemange ukweli kuhusu sisi wenye tuko Saudi, tuko na ujinga mwingi sana, ujinga mwingi sana. And then unafika huku Saudi na ni wewe ulisaini ile contract na ni wewe uliagree kukuja kulipwa ile pesa, hujamaliza contract ya miaka 2, lakini akili yako na tamaa zako zimekufikisha mbali sana hadi unajipata ukijaribu kuroga boss wako ati ndio akuongezee salary. And every time watu watakuwa wana act as if Waarabu ndo wabaya, wakati sisi ndo wabaya, sisi ndo mashetani, tuko kwa nyumba za wenyewe, sisi ndo wabaya. Imagine mtu kuingia TikTok live, eh? I'll just put the sound, sitaweka picha.
Kijiti. Kwa hiyo utatumana hizo mambo yako akishalala. Sawa, lakini utaje majina halisi au ya ukweli ya bosi wako. Ukitaja majina ambayo hawako nayo, manake hautofanikiwa jambo lako.
Naweza taja jina ya baba na mama moja moja tu, hizo zingine ni ngumu.
Haya, wataje majina yao, huyo unayemtaja.
Umeniambia niseme nini majina yangu?
Taja wewe majina yako, alafu taja na majina ya hao, na umwambie Kimbunga akusaidie nini ambacho wewe unakitaka, na useme likifanikiwa utaleta kitu gani.
Okay. Kimbunga, majina yangu naitwa Catherine Vengi. Naomba unisaidie, niko na haja, naomba unisaidie kwa kuongezwa mshahara mahali nafanya kazi. Nikifaidika nitaleta shukurani, nitaleta pamoja na ile zawadi nimeambiwa ya udi. Nitatumana ikifanyikiwa.
Unataka Kimbunga aende kwa nani?
Nataka Kimbunga aende kwa Fozia na Hussein.
Sasa ukisema Fauzia, Fauzia ana ubini. Fauzia wako wengi. Sasa Fauzia yupi?
Wow. Fauzia Hussein.
Hmm?
Fauzia.
Fauzia Hussein.
Ya na Hussein Ibrahim.
Haya, Kimbunga, fanya kazi yako Kimbunga.
You know guys, it's so sad that uko kwa nyumba ya mtu unamkosea heshima but you will be acting as if ni wewe unaumizwa. Kitu ya kwanza unakosea waajiri wako heshima. Hawa waajiri si wenyewe wamekataa kukulipa, wanakulipa ile salary mliagree, and then you are trying to get more wakati hata hujamaliza contract yako, and then ukiingia kwa shida utaanza kuwalaumu Waarabu ndo wabaya. Let me tell you guys, hizi tamaa ndizo zinafanya watu Saudi wakose kufanikiwa. You ladies in Gulf, in Saudi, hizi tamaa zinafanya mtu akose kusaidika. Uko na tamaa ya nataka nipate pesa nyingi, sijui nataka hii tamaa ya kutaka kupata pesa nyingi, unaingia kwa online businesses unanyang'anywa. Unaingia kwa mhubiri kama huyu, mganga kama huyu wa uongo, unamtumia pesa. Wewe ndo umeenda hasara, si Mwarabu na si anybody else, ni wewe umeenda hasara. Unaenda hapo unadanganywa na mapasta kwa online, sijui niliota ukinyongwa usiku na Mwarabu, sijui niliota, unamtumia pesa because hauna akili. We tu like tamaa, tamaa ndo imekukalia. If unafanya kazi kwa Mwarabu, you guys toshekeni na ile kitu ilikutoa Kenya. Ako kasalary kadogo ulisign kwa contract, tosheka nako, tosheka nako. And guys, wacheni like mna overdo pesa ya mtu unaenda kumroga. Nothing will happen, but what if hii kitu ita trend and they know your names? Umepeana majina zako hapo, sijui Caroline nani, umepeana majina zako hapo na umetaja majina za boss wako. Umekaa chini ukajiuliza, hii kitu ikitrend, boss wangu apatane na hii video atanifanyia nini? Umekaa chini ukajiuliza hiyo? Unaona zawadi yenye itapatikana, zawadi yenye itapatikana ni watu wenu wataendea maiti kwa airport. Jeneza tu ndio itachukuliwa kwa airport.
Hapo ukidanganywa eti Kibunga atafanya Kibunga atakuwa ametulia tu wakati maiti yako itachukuliwa airport. Juu ulikosa kutumia akili. You guys jifunzeni kufocus na ile kitu iliwaleta huku. Mtaka yote ukosa yote. You have to agree on that. Umelipwa 850. Kaa chini, pangia 850 yako ama 900 ama 1000 yako. Ipangie vizuri, tosheka nayo. But sasa ati nisaidie niongezwe mshahara. My dear, hiyo ni contract. Uko kwa contract. Kibunga atakusaidia kubadilisha contract. Hizi tamaa ndizo zinafanya some of us tuumie Saudi. And ukitaka kuishi vizuri, tosheka na chenye unapata. Heshimu waajiri wako. Wacha kutembea ukiexpose majina zao. Sifu ni wamekukosea. Watu hawajakukosea, maybe wamekutreat kama mtoto ama family member wao. And wewe unatembea tu kwa social media just because wamekupea wifi. Wamejitolea wakakupea wifi. Wewe unatumia hiyo wifi kuingia kwa online, kuwaendea kinyume. Sasa unaendea nani kinyume ati niongele sijui wafanye wafanye. You guys, are you trying to rule someone's house? Hii ndio ujinga mmekuwa mkifunzana, oh sijui mara weka pesa, weka chumvi kwa socks, sijui mara sijui vaa panty kwa upside down. Si, hizi vitu mmekuwa mkifunzana kwa media and hamsaidikangi. Instead of kusaidika ni kukufa, watu wanakufia Saudi kuteseka. It's high time. Nyinyi watu wenye mko na hizi ujinga za kiuchawi kwa media, kufunzana vile mtaishi kwa nyumba za watu ama vile mtafanya ama vile mtafanyiwa ndo mpate pesa nyingi. It's high time, pangeni maombi. Sasa fanya video ukiambia watu kujeni tuombe hivi na hivi, kujeni tufanye hii maombi, kujeni. Enough is enough guys. Tumekufia Saudi for long, tumeteseka for long na bado hamna akili. Tumeona many people wakirudi Kenya with zero juu ya tamaa. Mtu aliingia kwa online business akaitishwa pesa. Tuma pesa fulani tukurudishie ikiwa milioni ama 500,000 sijui nini. Akatuma pesa yake yote ikaisha hivyo. Oh, tuma pesa ni kuconnect kuenda Canada, sijui kuenda Canada, sijui kuenda juu uko na tamaa. Unatuma pesa zinapotea hivyo. Sijui tuma pesa ni kuingize jeshi, ukirudi Kenya ni kuingize jeshi, sijui zinapotelea hivyo. If uko Saudi wachana na tamaa. Wachana na tamaa. Hizi ujinga mnafanya, mna expose majina ya watu kwa media hivi. Hey, una expose jina yako ndani. So waajiri wako akipata hii kitu atajua Caroline ni huyu mwajiri wangu. Utafinywa ufinyike. And that time hakuna government itakuokoa na hakuna Kibunga ama whatever ama nonsense itakuokoa. Believe in God. Ukuwa kwa nyumba ya mtu, fanya kazi bora upate salary yako. Watu wanalia huku salary yangu imechelewa, imechelewa. Wewe uko hapo ushalipwa salary yako, ukapeleka miguu TikTok unajaribu kuroga mwajiri wako. Are you okay? Unajua some of you ni wazimu, zinawasumbua. Aha. Na hiyo wazimu haitakuruhusu utoke Saudi na pesa. Hata 50K thousand hautatoka nazo. 50K hautapata hii Saudi juu ya tamaa. You want more than you want. Unataka more than hata vile unachoka, you want more. Hey, wamama mumezidi. This one is too much, more than too much, yani excess. Hai, na hamuna haya guys. Maiti ni lini maiti zetu zitaacha kupokelewa kwa airport? Kama hizi ndizo akili tuko nazo, akili za tamaa. Ati Kibunga nisaidie nilipwe mshahara mingi. Huyu Kibunga alikuwa wapi wakati ulikuwa unatesekea Kenya? Ukitesekea Kenya, huyu Kibunga alikuwa wapi? Hiyo kisanamu hapo unaenda kuabudu hapo ati ikusaidie. Ilikuwa wapi wakati ulikuwa unateseka ukiwa Kenya? Haingekusaidia ukiwa huko. Think twice before you do anything guys. This one is social media. Utajiletea shida kwa tamaa zako mwenyewe and nobody will save you. Hakuna. Before you do something, think about tomorrow. Kaa chini jiulize, hii kitu kesho nikikaa hivi chini niangalie itanifurahisha? Ama ikitrend hivi itafurahisha watu ama itanifurahisha ama itafurahisha waajiri wangu wenye nimetaja hapo ndani. Juu mnajileteanga shida wenyewe, imagine. Bosi wako ako mahali ametulia, mfanyi wa kazi wangu ni mzuri, hatuna deni, tunaishi vizuri. Then boom, anafikiwa na picha na video. Unadhani hawako TikTok? Unadhani ama bosses zetu wako social media? Wako na wanatufollow, they follow us. They see everything we do. Yeah, they see. Na wewe ndo kesho utakuja hapo anze kutuambia huu nimefanyiwa, nimefanyiwa. Na every time unakujanga na hizi mambo za nilifanyiwa.
Some people wanaendanga kwa pages zenu and then they will be checking zile mambo mnafanyaga kwa page zenu ama zile mambo mnafanyaga kwa media. And because of that utakosa hata mtu wa kukusaidia. Utaishi hapo kulia Sonko, sijui Alfred Mutua, hakuna mtu atakusaidia juu ya ujinga yako mwenyewe. So kwani hamujipendi? Kai, Mungu atusaidie. May God help us. Team Strong, si mnajitanga Team Strong? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini kama hivyo ndivyo mtaishi, kuenda kuanika majina za waajiri wenu kwa media juu ya tamaa zenu, ambia watu wenu wachimbange shimo mapema, wa prepare mahali utazikwa, manake hutatoka hii Saudi ukiwa mzima. Kama hivi ndivyo utaanika majina za waajiri wako wenye hata hawajakukosea kitu, wenye wamekuchukulia kama family member, wanaishi na wewe vizuri, wanakulipa everything, wanakuprovidia, unaenda kuanika jina hivi. Ambia watu wenu wajipange, waanze kulia mapema, juu wewe mwenyewe haujipendi. Hey. Ati bosi wangu anaitwa sijui anaitwa bibi yake anaitwa. May thunder fire you. Hey.